Akizungumza na waandishi wa habari mahakamani hapo mara baada ya kutoka katika kesi hiyo, wakili wa Mbowe Peter Kibatala amesema shauri hilo la hujumu uchumi lenye mashtaka ya ugaidi litasikilizwa kesho saa 3 asubuhi, huku watuhumiwa Mbowe na wenzake wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo.
Kwa hiyo baada ya kusubiri kujaribu njia zote pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa mashtaka na upande wa utetezi pamoja na mahakama, tumekubana kwamba washtakiwa wote wataletwa mahakamani kesho mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu, na basi saa 3 asubuhi. Na kesho sasa hiyo baada ya kukutana, taratibu nyingine za kisheria zitafuata.
Kibatala amesema kesi hiyo iliyosikilizwa kwa njia ya mtandao baada ya uamuzi wa mahakama kutokana na sababu zilizotajwa ikiwemo ugonjwa wa korona, hivyo pande zote mbili zikakubaliana kusikiliza kesi hiyo kwa njia ya mtandao, video conference, lakini kwa bahati mbaya teknolojia imefeli kutokana na mawasiliano hafifu kati ya mahakama ya Kisutu na gereza la Ukonga.
Michakato ya kisheria ifanyike kwa njia ya mtandao, kwa maana ya video conferencing. Wametoa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni corona. Well, whether ni nzito au sio nzito ni swala lingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba teknolojia imefeli.
Kwa mara ya kwanza Mbowe alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusomewa mashtaka yake Julai 26 mwaka 2021. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Sauda Abdallah, ZBC.